Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa ya Fresh TV Tanzania. Bado leo tuko kwenye moja ya event ambayo imefanyika hapa Kidimbwi ya Mbosso Khan Weekend, na tuko na dancer ambaye aliperform vizuri sana kwenye Mbosso Khan Weekend. Leo hii alikuwa yuko pamoja na Mbosso. Kwa hiyo tutazungumza naye machache kwenye mtaa kwa mtaa, tutamfahamu anaitwa nani. Lakini kikubwa tunataka tufahamu pia safari yake ya dancing, alianzia wapi na changamoto zipi ambazo alikutana nazo kabla hajakutana na Mbosso. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani wadau ambao wanataka kukufahamu sasa hivi kwa majina yako kamili lakini?
Naitwa Queen Flyson.
Queen?
Flyson.
Okay, Queen, tunataka tufahamu sasa kwa ufupi kidogo. Queen ni msichana ambaye ameanza kupambana kwenye kazi yake ya kudansi mwaka gani na mpaka anakutana na Mbosso? Changamoto zipi hapa katikati alikutana nazo kwanza Queen mpaka anakutana na Mbosso?
Kudansi nimeanza 2019, lakini huwa nacheza tu kwenye harusi kama mates. Yeah. Mpaka nimekutana na Mbosso. Sijui ilikuwaje. Mimi nilifanya tu challenge ya Oka, pindi Oka inatoka. Kana challenge zile za nyumbani nini za TikTok, nilijisnap tu kidogo nikaposti. Baby Drama na Shamila wamependa nilivyocheza wakaniposti. Baada hapo nikakaa kama mwezi, sikutegemea kama kuna kushoot video, yani sikutegemea kama nitaitwa. Akanicheki Drama, akaniambia mambo Queen, kuna video nini, kuna mazoezi nyumbani kwa Diamond. Nikamwambia mazoezi? Mazoezi yani kwa Diamond wewe ni nani? Akaniambia mimi Drama. Ikabidi niangalie namba. Namba ya Drama sina na sijai kuwa na mawasiliano naye. Hii namba yako kweli yani au unanitania? Akasema mimi Drama, nenda kafanya mazoezi kwa Mondi. Nikamwambia basi sawa, kwa Mondi sijai kufika. Hamna boda sija nikujua kule. Kwa hiyo ikabidi tena ni request, naomba nitumie location nijue naelekea wapi. Andika sehemu fulani, nikaandika mpaka nimefika kwa Mondi. Nimefika pale tena mgeni. Wewe ni nani? Hawajawahi kuniona. Kaambia tu mimi ni dancer, nimeagizwa hapa nije na Baby Drama kwamba kuna mazoezi ya kushuti Oka. Ah, okay. Ndio nimeingia ndani, wote ambao niwakuta ndani siwajui, ikanibidi nifanye mazoezi. Sema walipenda. Navyoona walipenda kwa sababu walinipokea vizuri. Nifanya mazoezi
Queen, mpaka sasa hivi una muda gani sasa? Mpaka umeingia kwenye familia ya WCB una muda gani?
kama miezi mitatu. Yeah, miezi mitatu. Yaani hiyo miezi mitatu ndo nimeingia ile last minute kwa Mbosso. Lakini nyuma tulikuwa tu ile kuna kazi ya labda ya Zuchu, labda nani. Zuchu pia nimefanya kazi mara moja tu. Labda kuna kazi ya Zuchu au ya Mbosso kama hivyo wananiita. Lakini kwa WCB rasmi ni kama miezi mitatu, sina muda mrefu.
Okay, hapo nyuma kulikuwa na changamoto lakini kipindi unatafuta njia zile sasa za kuweza kuwa queen kama queen. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwenye kudansi? Kwa sababu tunaelewa wanawake mnakutana na mambo mengi, wanaume wanawatongoza, wengine wanataka kuwatumia kwenye mambo mawili matatu. Kwa Queen hii imekaaje?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto za kufanya kazi ulipwi. Nyingi. Unafanya kazi unarudi asubuhi lakini hujalipwa chochote. Hata hela nauli upewi. Hizo tumekutana nazo. Na kama kutongozwa ni kawaida. Unatongozwa na kama ni msanii, kama ni director, kama ni madansa wenzako wanakutongoza. Kwa hiyo akili inakuwa ni ya kwako mwenyewe kwamba unawakubali au vipi. Lakini mimi nikienda kwenye kazi, nikienda moja kwa moja kwenye kazi, naenda kufanya kazi. Yaani hayo masuala ya kutongoza nini najua yapo, lakini nikienda kwenye kazi najua ni kazi tu. Yeah.
Okay, wazazi sasa. Tunataka tufahamu kwenye upande wa wazazi sasa Queen. Pindi unapowaambia bwana mimi leo naenda kwenye event fulani au ulivyowaambia rasmi kwamba bwana nitakuwa niko na Mbosso Wasafi, walilipokeaje?
Kuhusu Mbosso bado hawajui. Ila wananiona tu nafanya kazi na Mbosso lakini bado hawajui. Na kipindi cha nyuma ilikuwa ni vigumu kwao kunielewa kitu gani mimi nafanya, kwa sababu hawakujua kama nafanya kazi. Kama unavyojua mtoto wa kike uko nyumbani usiku, yule labda akatoka kufanya malaya, akatoka kufanya kitu gani, lakini mimi nilikuwa na akili yangu kama nafanya kazi, natafuta kitu. Kwa sababu sisi tunajua tena. Kwa hivyo familia zetu sio juu sana, sio chini sana. Kwa hiyo nikawa najichanganya hivyo, natafuta vitu kwenye dance nini. Yeah, iko hivyo.
Imeanza kukulipa sasa kazi yako ya kudansi?
Yeah, nanilipa sana, nashukuru Mungu nanilipa na wazazi wangu wanaona. Yeah.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Una familia lakini?
Yeah, tunaishi na baba. Tupo na baba tu, hatuna mama.
Mama alikuwaje sasa hapo Queen? Hebu tupe kidogo na hilo la mama tulifahamu.
Kwa mama hapo nini? Sijui nikwambiaje. Iko hivyo mamangu mimi tangu mdogo.
Alikuwa tayari asha separate, yani ashafariki tangu mdogo. Kwa hiyo nimeishi na baba mpaka nimefika sasa hivi hivi. Niko na baba labda na kina shangazi na mabibi, iko hivyo. Ila mamangu, yeah.
Wengi wanawishi sana hichi ambacho ulichokuwa unawaambia wakiweze kuki-experience na wao. Umeniambia first time ulikuwa tu umejishoot kwenye mambo ya Messi na nini, ukajishoot.
Mechi, yeah.
Ulivyojishoot watu wakakuona. Lakini hii safari uliniambia kuna muda ulikuwa unafanya kazi haulipwi.
Yeah.
Hii ilikukuta huko Wasafi au kipindi ambacho unaitwa zile bwana njoo kuna hiki na hiki, ulikuwa unakuja tu unacheza na kuondoka?
Yeah, imenikuta kipindi bado hata Drama sijui, yani si wasana naye. Kwa sababu Drama na Shamila ndo wameniunganisha nini? Naweza kusema Wasafi, maana wao ndo wamenipa kazi za kwanza, Wasafi wamenipa wao. Kwa hiyo tu nilikuwa nafanya ile kazi, Queen kuna kazi sehemu fulani njoo. Kuna kazi sehemu fulani njoo, na watu ambao walikuwa wanajua ni wachache. Mpaka sasa hivi watu wanajua mimi ni wachache. Queen kuna kazi sehemu fulani njoo, labda kuna kazi 20,000 ya kiasi fulani. Mimi kwa sababu nilikuwa natafuta na nilikuwa nataka nijulikane zaidi kwa madarasa wengine, nilikuwa nafanya.
Sawa, sasa hivi sasa umeshakuwa star. Mpaka sasa hivi Fresh TV tunakufuata. Diamond unamzungumziaje sasa, kabadilisha maisha gani kwako? Kwa sababu tunaona umepanda jukwaa kubwa kabisa lina watu karibia 500 au 1000 pale. Diamond amechangia kubadilisha maisha ya Queen kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Yaani naweza nikasema kwanza kwenye nyimbo ya Oka, tangu nyimbo ya Oka imetoka, yani hapo ndo alichange kila kitu kwangu. Kwa sababu Oka najiona mimi tu. Yaani Oka tumeshoot lakini najiona mimi tu. Yaani naona mbona kila kipande nachoangalia mimi nipo. Na hata siku kwamba tunashoot, Mondi akaniambia, hebu dada mwenye nywele akae mbele, nimependa nywele zake zilivyokaa, naomba akae mbele. Labda nikicheza nikipangwa nyuma na director Mondi ananiambia, hebu mweke dada hapo mbele. Kwa hiyo ni kwani naona kaelewa kitu gani nafanya, na kaelewa kitu gani nakitamani mimi, yani natamani kuwa, kanielewa.
Tunaona Zuchu naye sasa hivi amekuwa na nominate nyingi sana na ni msichana ambaye anatutambulisha vizuri sana. Na umesema ulishakuwa kwenye video mbali za Zuchu. Zuchu ni msanii wa aina gani kwa Queen?
Kwangu mimi ni mkarimu kwa sababu sina mazoea naye sana, lakini mtu ambaye ni mstaarabu, ya, na ana ile kwamba nampenda udada. Ya, hata kama umefanya vizuri, hujafanya vizuri, lakini akikupenda yeye, napenda sana udada anavyocheza au napenda udada jinsi alivyo, iko hivyo. Japokuwa sina mazoea naye sana kivile, lakini ni mtu ambaye ni mkarimu. Yeah.
Mahusiano sasa ya bosi wako Mondi na Zuchu, wewe kama Queen unaya bless na unasema da, mimi nafurahi sana nikiwaona wako karibu wanavyoishi. Kuna vitu vyovyote vinakufunza?
Mimi napenda kwanza, natamani hata niwe na mahusiano kama yale, yani. Napenda ambavyo wanaishi.
Wako simple.
Simple, yani ni watu fulani Tanzania hamna. Ndo wako out.
Queen unazingua. Okay, una kitu chochote labda Queen cha kumwambia mdau ambaye anakuangalia au msichana mwenzio kama wewe na anawishi siku awe karibu na Diamond au na Zuchu kwa kupitia dancing anayotumia? Labda una kitu chochote cha kumshauri Queen?
Ya, ninacho kwa wewe ni msichana hata mvulana pia, kama unatamani ufike sehemu ambayo unaitamani kuifika. Ya, kama mimi nilikuwa natamani sana nifanye kazi WCB, nifanye kazi na Mondi, nifanye kazi yani kifupi WCB. Nikapambania na kweli nikafika. Yani kikubwa ni nia. Changamoto zipo, kama ni kusemwa, kusemwa kupo. Ya, unaweza ukaenda mazoezini ukasemwa, unaweza ukaenda wapi ukasemwa, lakini usijali, unachojali wewe ni kwamba natamani kufika sehemu fulani, natakiwa nifike sehemu fulani. Iko hivyo tu, ni nia kiufupi. Ya.
Nashukuru sana.
Asante.